Nimeanza kuigiza mwaka 99 kwa mara ya kwanza kwenye runinga. Nadhani hata ulikuwa hujazaliwa 99, lakini kuanza kuigiza nilianza zamani sana. Nilianza kuigiza kanisa cha Ng'ombe pamoja na mama yangu Natasha, wakina Monalisa wakati wako wadogo, wakina Marehemu Deo Songa, wakina Las Pompidou, tulikuwa pale kanisa cha Ng'ombe miaka 84 ndio nimeanza kwenye 3D.
Kuna sini ambayo labda kwenye maisha yako ya uigizaji ushawahi kupewa, alafu kaona kama hii sini nikiicheza inaweza ikaleta taharuki kwenye jamii au inaweza ikanitengenezea mazingira magumu kwenye maisha ya kawaida ambayo unaishi?
Sijabahatika hiyo. Kwa sababu unajua sisi sanaa ya kibongo tunaangalia maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo kama ukienda potofu na maadili ya Kitanzania ndio tunapo umepotoka, lakini tunakaa tunashauriana, bwana isini inakuwa hivi, tunafanya hivi. Sisi sanaa yetu inaangaliwa na watoto, watu wazima, wakina baba, wajukuu. Kwa hiyo sijai kupata ukakasi huo.
Lakini ulicheza Devil's Kingdom kwenye ile movie ya Steven Kanumba. Ulikuwa unajua kwamba ile movie ingekuja kufanya makubwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya kwa kipindi kile kabla haijatoka?
Kwanza ile movie ilikuwa kimataifa. Ile movie ilikuwa ni ushirikiano kati ya Nigeria na Tanzania. Kwa sababu mmoja alicheza msanii mkubwa sana, mimi nilishiriki naye Ramseno. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa. Ile kazi iliandaliwa. Kwanza kwa sababu nilikuwa na production manager, ile kazi iliandaliwa. Haikukurupuka. Ndio maana tunashindwa kuelewa. Unajua sasa hivi kwa nini kazi nani? Watu wengi hatufanyi research, tunafanya kazi kwa kurupuka, hatuna muda, hatuna nini. Hasa kama sasa hivi wengi wapo lakini hawako ili kujitolea. Kwa hiyo mtu anaona sanaa kama sehemu ya kupita pita tu. Kwa hiyo ile iliandaliwa ile kazi, ndio maana watu wengi wanaiona kuna stories za kufikirika, ile kama imefikirika basi hapo mambo yamekwenda imetoka.
Kuna watu ambao wanashindwa kuelewa kwamba ni nani anafaidika sana kati ya yule ambaye anasambaza kazi zake kwa njia ya YouTube na yule mwigizaji ambaye anasambaza kazi zake kwa njia ya kufanya mikataba maybe na Azam na DSTV. Yupi ananufaika zaidi?
Kwa hiyo ukisema nafaidika, wote tunafaidika. Producer lazima uwe na hela. Uwezo tukaibuka ibuka tu unaenda kuomba mkataba Azam nini. Kama una hela, uwe na ofisi, uwe na kila kitu. Kwa hiyo mimi maisha yangu sije kuwaga producer, mimi nimekuwa tu msanii tu. Sasa ukiniambia nafaidika kutokana na changu. Changu nachopata kinanitosha. Basi.
Okay, kwanza hongera kwanza kwa kufanya kazi nyingi sana. Najua umefanya kazi kubwa sana ambazo zimekupa heshima kubwa sana. Kwa jinsi ambavyo wasanii hawa ambao ni wachanga umekuwa ukikutana nao, ni namna gani ambao ukimuona cast kwamba huyu kwa kipaji ambacho yuko nacho anaweza kuwa mwigizaji mzuri sana? Vitu gani ambavyo huwaga unavizingatia kuangalia kwamba huyu anaweza kuja kuwa cast mzuri sana?
Unajua sisi sanaa yetu ya kuambukizwa. Kwa unaweza kumleta mtu mazoezini, ukamwona na idea, ukamwambia hivi, ukamfundisha hiki, basi kuna hiki kimeweza, ametoka huyo. Lakini sisi kama sio nchi zinaendelea kama India, wapi, Marekani, Nigeria, wanakuwa na vyuo, wanakuwa na nini, wanakuwa na sehemu tofauti. Lakini sisi tunatafutana wasanii. Kwanza kumwona mtu kipaji, ukamwangalia jinsi ya wewe alivyo, ukamshauri, akakubali, ukampa script. Kuna mtu mmoja kumuona hivi muonekano, lakini ukimpa script hawezi. Na kuna mwingine mna kawaida tukimpa script anaweza. Kwa sasa hii kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo na location jinsi ilivyo. Kwa hiyo siku kila mtu kwa mkamata tu baba njoo tu ukaigize, hapana, iko kitu hakipo. Shida vijana sasa hivi wengi ni wavivu. Ni wavivu kwenye kazi, watu wana mambo mengi.
Wavivu hasa kwenye nini?
Unajua sisi kuna kipindi chetu tuliacha shughuli zetu, yani. Tuliacha shughuli zote kama vile Yesu alivyowavua wale wakina Petro wale. Kwa hiyo watu wakaacha kuvua samaki waanza kumfuata mwana Yesu. Kwa hiyo tukaacha shughuli zetu zote, tukaacha elimu zetu, tukaanza kufanya kazi ya sanaa. Sasa hivi shida yake moja, vifaa viko vingi, maproducer wapo wengi, lakini watu wana mambo mengi. Na sasa hivi sanaa ndio ina pesa. Vituo viko vingi tu vinatoa ajira. Lakini sasa watu sasa hivi wamekuwa wavivu. Vijana ukienda kurekodi nao so many excuse. Dada yangu sio anaumwa, sio nimefiwa na paka, sio nimefiwa na mbwa, sio yani ukienda kazi shida. Ndio maana tunaona vijana sasa hivi wamekuwa kama wamekata tamaa. Yaani sio wamekata tamaa, lakini wako wengi wana vipaji lakini wenyewe hawajitambui. Na ukiwaambia kitu wanakuambia mzee mbishi hiki nini? Lakini ukipelekeza simama kwenye njia hii.
Turudi kwenye maisha ya kawaida. Wewe ni mtu ambaye nimekufuatia, ni shabiki wa Simba, na leo ni siku ambayo tunaenda kutamatisha ligi kuu Tanzania bara, na kama shabiki wa Simba kidogo msimu huu haukuwa mzuri sana, na kwa msimu ambao unakuja 2024 2025 unazungumziaje kikosi chako? Mambo gani ambayo yanatakiwa yafanyike kwa ajili ya angalau kidogo Simba Sports Club waweze kupata ubingwa?
Shida hii ni mapito kwa timu. Kila nabii na wakati wake. Huo wakati wa Yanga, miaka yao mitano Yanga wacheze kufanya, wanafanya yao. Baada ya Simba nao watarudi kama Azam watafanya vizuri. Ndio maana kuna timu kama Manchester, Arsenal. Wewe toka Arsenal imechukua kombe una miaka mingapi?
Kwa hiyo sio kama wachezaji wamekuwa wetu wale wabovu, ila mifumo imewakataa. Na sisi Simba mwaka huu tunasema basi tunapumzika, mwaka kesho tutajipanga.
Kabla tumalizie tu neno la mwisho kwenye tasnia yako ambayo unakuwa ukifanya kwa muda mrefu, labda una kipi cha kuambia watu ambao wamekuwa wakifuatilia tasnia hii ya uigizaji kwa muda mrefu, kwa sababu wewe ni legend, si ndio? Una vitu vingi sana vya kuwaasa vijana ambao sasa hivi ndio wameingia kwenye hii engo ya uigizaji, lakini pia una vitu vya kuongea kuhusiana na serikali hii ambayo sasa hivi imekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusapoti masuala ya sanaa, akiwepo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele kwenye kusapoti tasnia hii ya uigizaji. Una lipi la kuongea kwa waigizaji ambao ni wachanga, lakini pia kwa watu ambao wamekuwa wakikufuatilia kwa muda mrefu?
Kwanza mimi najishukuru, nashukuru sana, nashukuru wasanii wote wa Tanzania. Kikubwa sasa hivi tufanye kazi kwa umoja, tupendane, tusonge mbele. Kwa sababu kwanza kitu kimoja mimi nachojivunia kikubwa na kituo changu kiko pale Temboni, kinaitwa kabisa kwa Nova. Kwanza hayo ni mafanikio tu. Kwa nami na kituo kama unavyosikia kwa Lemi, Shekilango, sijui wapi, nami na kituo changu kabisa kwa Nova. Hapa kwa Nova, shusha.
Bwana, ni mafanikio tayari.
Ni mafanikio. Kwa hiyo utafikiri jina utalipata wapi? Kuna mtu mpaka anakufa bilionea lakini ana kituo. Mimi na kituo changu kabisa inaitwa kwa Nova. Pili, nampongeza Mama Samia, serikali yangu ya CCM inafanya kazi vizuri kwa sababu ni sera yao ya kuendeleza vijana. Na kama ulivyosikia juzi kwa Harmonize, mama akasema kuna safari ya kwenda Korea, na mama akisema kitu, unajua akasema mama, unajua akoseagi. Amesema kabisa kuna wasanii wanatakiwa kwenda kwenye Korea, na amehapa akienda sehemu kwenye kama kutakuwa, maana sasa hivi wanatembea sana na wafanya biashara, lakini atakuwa anafanya vile vile organization, kama kutakuwa na matamasha basi atakuwa na wasanii wa maigizo, wa uimbaji, wa nini, wa ngoma. Kwa hiyo kwanza mimi namshukuru mama. Mama uko vizuri sana. Uko vizuri. Unaopiga mwingi. Kwa hiyo mama yuko vizuri kwa sababu anatujali. Ukimwona kiongozi anakaa jukwaani anatoa hotuba anazungumza kitu, basi ujue kitu kipo. Ndio maana kawataja wasanii wa maigizo na filamu, anatujua tupo.
Naomba nikushukuru kwa the way ambavyo umekubali kufanya mahojiano na mimi. Hii hapa ilikuwa ni Lokoma TV, mimi naitwa Gama Clinton. Tulikuwa na mwigizaji legendary kabisa wa hizi kazi kwenye tasnia kubwa ya uigizaji, na ni machache tu ambayo tulikuwa tunataka tugusie kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye tasnia hii ya uigizaji. Asante sana kiongozi.
Asante, nakushukuru.